Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alhabibu almushahid, nikukaribishe katika siku nyingine, usiku huu, usiku mtulivu. Tumekutana tena tukizungumza kabla hujalala, kuweza kupeana mambo mawili matatu. Mimi na wewe tunapumua hapa tulipo, tunapumua tukivuta hewa safi ya oxygen na kuitoa hewa chafu carbon dioxide. Lakini hali hii ya kufanya hivi, wanyama nao wanavuta kile tunachokitoa na mimea wanavuta kile tunachokitoa mimea na kutoa kile tunachokihitaji sisi, kwa maana kwamba kichafu kwetu kwa wao ni kizuri na kizuri kwao kwetu sisi ni kichafu, na kile kichafu kwao kwetu sisi ni kizuri. Tumezoea kwamba umeme unapokwisha, kwa Tanzania tuna shirika la umeme ambayo limeweka system ya luku. Unakwenda umeme umekwisha, ama stima kama anavyosema imekwisha kwa kule Kenya na sehemu nyinginezo, unatoa fedha, unachukua pesa yako M-Pesa, simu yako ama kitu gani, kununua umeme, au mitandao mingineyo mbalimbali kununua umeme. Unanunua umeme, bila ya kununua umeme mtalala kiza, taa hazitowaka. Kama unatumia kama jiko hutokula siku hiyo umeme, kwa hiyo unaenda kulipia. Lakini pia kuna wale wanaotumia gesi kwa ajili ya kupikia na vitu gani, hakuwezi kuiva kitu bila ya kwenda kutafuta gesi. Kwa gesi pia unaenda kujaza, alafu unachukua unaleta nyumbani, unatoa fedha za watu. Hizi ni huduma ambazo tunatakiwa tuzilipie. Maji nyumbani huwezi kunywa wala kuyaoga wala kufulia bila ya kwenda kulipa maji kila mwisho wa mwezi. Ima ni ile kulipia baada ya kutumia, kwa maana ulipewa alafu ukalipa, au mita za maji ya kulipia kabla hujatumia. Zote hizi zinawezekana, ayuha alhabib. Nini ninachotaka kukisema? Ikiwa huku tunatoa malipo makubwa haya tunayopeleka, ni lini basi uliletewa bili miongoni mwa bili za pumzi yako hii tunayoiema? Ni lini uliambiwa kwamba leo unatakiwa kulipia bili ya pumzi yako ambao umeweza kupumua kwa muda wa miaka 40, 41 tangu umezaliwa mpaka leo, miaka 50, miaka 80, 10, 15, 20? Ni lini ulioletewa? Jibu ni kwamba hakuna. Tuna umeme tunaotumia macho kuona mbali, ambayo Mwenyezi Mungu amejalia solar panel, ni hii mikono yetu na miguu yetu ikipigwa hapa, jua linapopiga linatupa energy, tunaona vizuri kupitia macho yetu. Lini ulioambiwa kalipie sasa luku ya macho ili uweze kuona? Ni lini? Jibu hakuna. Lakini tunatembea sisi. Lini ulioambiwa leo kiungo kimesagika, kwa hiyo tunahitaji kupata mbadala ama tupate spare yake ili nyayo ibadilishwe, tuweke nyayo nyingine, kanunue duka fulani, duka lina nyayo nzuri zimekuja pale au zina miguu mizuri, ili uweze kwenda. Ni lini? Hizi zote ni neema alizotupa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini tunakuwa mara nyingi ni kanud, ni makanud. Kanudi ni nani? Man yauddu almasaib, ni yule anayehesabu tu misiba iliyompata, lakini wayansa ni'amillah azza wa jal, anasahau neema alizoneemeshwa na Allah. Yeye kazi yake tu kuzungumza, Mungu bwana, mimi juzi nilianzisha biashara yangu, Mungu akaiua, sijui nilikwenda kwa nani, Mungu bwana, Mungu ni mimi mtu wa lawama kuhesabia misiba, juzi nilipatwa na hiki lakini watansa ni'amillah, neema za Mwenyezi Mungu unazisahau kwa zile ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesha, wala huzikumbuki na ukazishukuru kwa neema hizi. Sasa muumini wa kweli, mtu mwenye heshima, Mtu mwenye kujitambua anazikumbuka neema za Allah tabaraka wa taala na kuinua mikono kumshukuru, na pia kumshukuru kwa vitendo. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna kumshukuru kwa ulimi, lakini pia vile vile vitendo vinahitajika katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vitendo ni vipi? Kuyafanya yale mazuri. Mungu kakupa kupumua, Mungu kakupa macho mawili, kakupa lisanan wa shafataini, macho, ulimi, madomo, kisha wahadainahu najidaini, kuongozwa katika njia mbili, ima shakiran wa imma kafura. Lakini pamoja na hivyo mwongozo wote huo Mola wako hukumbuki neema ukaishukuru. Tunapofanyiana sisi mambo yetu, tunaweza kufikia wakati huyu bwana hana shukurani, kitu nilichompa juzi, lakini leo ameshindwa kunishukuru, kuonesha kwamba vitu madi, vitu vya kawaida, fedha na huduma nyinginezo, tunahitaji pia tushukuru. Vipi huyu ambavyo alikupa havipatikani sehemu nyingine yoyote? Kwa sababu leo ukininyima maji yako haya, nitakwenda kuchimba kisima, nitaingia kwenye mto, nitapata maji na sehemu nyinginezo. Lakini lini ikizibwa pumzi au wapi utaenda kupata mbadala wa pumzi? Wapi ambako utaenda kupata? Au neema ya afya tuliopewa na Allah, neema hii watu wengi wameghafilika nayo, au tumeghafilika nayo. Siku ikija ikiondoshwa neema hii ya afya, wapi utakwenda kupata mbadala? Kwa maana kama umeniondoshea leo naumwa, nitakwenda kwa fulani atanipa mwili mwingine, nitapachika, nitaendelea na maisha yangu. Ni wapi? Au leo jicho liweze kuondoka, limetobolewa, mtu amekuja na pini na nini ameitoboa, hivi unaweza kwenda kupata mbadala wa jicho na utalipatia wapi? Zote hizi ndugu yangu ni kukukumbusha neema za Mwenyezi Mungu, tuzishukuru kwa matendo, tuzishukuru kwa maneno. Tukifanya vitendo vyetu vikiwa vizuri, tukizungumza maneno yanayomridhisha Mola wetu Tabaraka wa Taala, hapa tutajikuta tumeweza kupiga hatua nzuri, bali kuifanya kwamba yale tuliyokuwa nayo ya ambayo ni mazuri Mwenyezi Mungu atayapenda, na Mwenyezi Mungu humpenda sana mtu ambaye neema zake anazishukuru na kuzitaja neema alizopewa na Allah Tabaraka wa Taala. Kuna mtu kama nilivyosema ni kanud, siku zote anahesabu tu mabaya, yani baya hahesabu hata wema, haukumbuki. Yani pesa aliyokuwa nayo ndani ya semi siku zote ukisema hali ngumu, naye akwambia hali ngumu, vyuma vimebana, na yeye vyuma vimebana bana, sijui tutaishi hivi, sijui tutaishi hivi. Hata siku moja hasemi alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali, pamoja na hali ngumu za maisha, lakini alhamdulillah tuna neema nyingi ambazo tunaneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Ukikosa kuzishukuru neema hizi unazoneemeshwa na Allah, jua kuna siku zitakutoka na utazijutia, na wakati huo, kwa kuwa wewe si mtu wa kukumbuka neema, si mtu wa kushukuru neema, basi Mwenyezi Mungu hawezi tena kukupa. Kuna watu huko nyuma waliweza kupita, walipewa nafasi wakalima mashamba. Mashamba haya kukawepo na kila aina ya tunda unaolijua wewe zuri lenye kupendeza. Shamba lile likawafanya watu walikuwa wanatoa ekari kwa ekari za mavuno, watu wanatoa tani kwa tani za mavuno. Yote haya ilikuwa ni neema miongoni mwa neema za Allah. Alitakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa zaka, kuwapa wanaostahiki, ambayo ni sehemu ndogo sana katika ile mali. Lakini watu walikaa wakashauriana, wakaona kwamba tusiwape maskini, wakatoka alfajiri wakenda zao kwa kwenda kuyavuna ili maskini wasiweze kupata. Kwa hiyo walishindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema hii kwa kuitoa, hivyo wakaenda wakakusanya mali zao wakagawana ili wagawane. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyowafanya, kwa kuwa wana nia mbaya, wamefika wakaenda kukuta shamba lote limeungua. Kila wakilitazama wanaambiana lilikuwa hapa, lilikuwa hapa, kumbe pale wanapopaelekeza ni sahihi. Kwa sababu ya nia zao mbaya, kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema kukawafanya wakawa ni mahrumin au ni mahrumun, wameharamishiwa lile shamba. Kwa hiyo wakaanza tena, lau tusingekuwa sisi katika watu minal musabbihin au katika watu wanaoshukuru neema za Allah, basi tusingefikia hali hizi tuliokuwa nazo. Lini uliomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kimatendo?
Lini ambao ulitoa sehemu ya mali yako aliyokupa Mwenyezi Mungu ukawapa wanaostahiki na ukasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki? Lini uliosimama tu ukamsema alhamdulillah au ukasujudu sajdatu shukr, sijida ya kushukuru? Bali mtu aweza akapata jambo sasa, nilijua mimi nilijua tu jamaa chomoi, nilijua mimi kwa kupitia fulani jamaa atanipa. Ulijua vipi? Unatakiwa usujudu sajdatan lishukur, sijida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo kukupa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mpaka miguu inavimba. Alipouliziwa, je, wewe Mwenyezi Mungu hajakusamea makosa yako yaliyopita? Na haja akasema ndio. Haya, mbona wajisumbua? Akasema hivi basi siwi ni abdan shakura, siwi ni mja mwenye kushukuru. Shukurani inamsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kwa muda mrefu, shukurani tu. Lakini wewe hujasamewa makosa yako, wewe umepewa neema mbalimbali na Allah tabaraka wa taala. Ni lini uliosimama na wewe dakika 10 tu za kumshukuru Mwenyezi Mungu? Mtume alikuwa akisimama tahajjudan lillah azza wa jalla, kufanya tahajjudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusimama qiyamu layl kwa sababu tu afalam akun abdan shakura, je, au abdun shakura, je, siwezi kuwa mimi ni abdu shakur, ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotuneemesha. Ndugu yangu, yatosha neema tulizoneemeshwa. Fukara maskini ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Pengine angekupa utajiri ungekuwa ni sababu ya kuungua. Tajiri ni neema Mungu amekupa ya mali, tumie kwa kumshukuru yeye tabaraka wa taala. Wewe ndugu yangu unanitazama, mwalimu na vinginevyo, hii ni neema, ikumbuke na uishukuru. Kuna wenzako wanatamani wawe ni mwalimu wa chekechea, leo wewe ni mwalimu wa chuo kikuu au ni mwalimu wa sekondari. Ndugu yangu, mimi sina la ziada na kutakia usiku mwema. Nami vile vile tayari nimeshachoka, naelekea kwenda kulala. Tuombeane dua ndugu yangu, ili tuweze kuamka tukiwa salama na tukiwa ni Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.